Kabla sijaanza kuchangia, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa kibali cha kuweza kusimama hapa katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie kumshukuru Mungu kwa sababu kabla sijaanza kazi hii ya ubunge tulikula kiapo kutumia Biblia, na wenzangu Waislamu ndugu zangu walitumia Korani tukufu. Kwa hiyo tunapoenda kufanya kazi kwa kumtumia Mwenyezi Mungu, twende kufanya kazi kwa kumheshimu na kumwogopa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya yeye na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, wa mawaziri wote, watendaji wote wa serikali pamoja na wabunge. Wamefanya kazi kubwa sana kwa kuhakikisha kazi na maendeleo yanaendelea katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba atafanya kazi na slogan yake ni kazi iendelee, baada ya kurithi kazi aliyoiacha marehemu Dr. John Magufuli. Mheshimiwa Rais aliahidi ukweli na amefanya kazi, amepambana sana. Tumetembelea miradi mingi, tumeona mambo makubwa yanayofanyika. Mama amefanya kazi kubwa sana tena ya kijasiri. Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Ana nia njema sana katika nchi hii. Tumpe nguvu, tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kutimiza ahadi zake alizoahidi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amani na usalama katika ngazi ya familia. Suala la maadili na malezi ya watoto wetu yanashabiana na amani na usalama katika ngazi ya familia. Sisi wazazi na walezi tuliteteleka katika kulea watoto. Tumeachia wadada wa kazi kulea watoto. Tumeachia watoto majirani kutunza watoto. Sisi tunahangaika na kutafuta pesa. Matokeo yake watoto wamejilea wenyewe, watoto wetu wamebakwa, watoto wamelawitiwa, watoto wamejifunza tabia tofauti kinyume na maadili. Sasa tunalia, tufanye nini? Lakini vile vile mfumo wa elimu yetu haiko sawa katika kulea watoto au kufundisha watoto kuanzia ngazi ya shule za awali. Serikali iwekeze kwenye shule za awali kwa kuweka walezi wazuri ambao watamtengeneza mtoto huyu, mtoto ambaye anakuja kuwa kiongozi katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tukumbuke Sodoma na Gomora. Naomba kunukuu hii Sodoma na Gomora, kitabu cha Biblia, utasoma Mwanzo 19 mstari wa 23 mpaka 26. Inasema, na nukuu, jua lilipokuwa limechomoza juu ya nchi ya Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo ya bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya chumvi. Mwisho wa kunukuu. Tuna wake wengi wa Lutu katika nchi hii ambao wanataka tugeuke nguzo ya chumvi, ambao wanatetea swala la ushoga. Lakini tunasema alipo shoga kuna basha, lakini wanaonekana wengi hapa ni mashoga. Mabasha wako wapi? Basha huwezi kumtambua kirahisi, na mabasha ndio wenye pesa. Namuunga mkono dada yangu Dr. Tea, anasema waasiwe. Tunasema kabla hajaasiwa na kuhukumiwa, kwanza wachape viboko hadharani, kama nilivyoona kule Wahindi na kama nilivyoona Waganda na wale Wamasai walivyomchapa yule mtu aliowasaliti. Lakini nawakumbusha tena, kuna habari za gharika kuu, uasi wa mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alinyesha mvua siku 40 usiku na mchana, akaifuta ile nchi yote chini ya uongozi wa nabii wake Nuhu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hii kitu inaongelewa sio mzaha. Tumeongelea miradi mingi inafanyika katika nchi hii. Matrilioni ya fedha yanatumika katika nchi hii. Tuna madini, tuna maziwa, tuna bahari, tuna rasilimali nyingi katika nchi hii. Nchi hii ilipendelewa na Mwenyezi Mungu. Lakini tuwekeze kwa watoto waadilifu. Haya tunaosema kuna majizi wala rushwa, yote inatokana na ukosefu wa malezi tangia mtoto mdogo. Mtoto mdogo kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 6 analiga kila kitu. Ukimtengeneza ataiga kitu kizuri, usipomtengeneza ataiga kitu kibaya. Twende serikali tukawekeze kwenye malezi ya watoto. China wamewekeza kwenye malezi ya watoto wao. Singapore wamewekeza kwenye malezi. Kuna nchi zimejifungia kutengeneza kizazi kitachoweza kushika nchi. Tunaweza kukataa ndoa za jinsia moja, maana yake unakataa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Zaeni mkaongezeke. Watu wanazuia watu wasizaliane. Wingi wa watu ni tishio. China wako wengi wanatishiwa, wanatisha dunia. India inatisha dunia kwa sababu ya wingi wa watu. Tumekuja kudanganywa na uzazi wa mpango, Mheshimiwa Ummy. Ule ni uongo wa kutuzuia tusizae ili tuendelee kuwa dhaifu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kuzaa. Utazaaje unatengeneza wanaume kuwa wanawake? Sisi wanawake ambao tunashika mimba miezi 9, unaambia umezaa mtoto gani? Wa kiume. Zamani kwa unauliza umezaa mtoto gani? Mwanajeshi. Leo unaenda kusali toto linakuwa nyoronyoro. Mimi ni kitoto langu kama lile, mimi naweza kulipoteza tu. Siwezi kuona vitu vya namna hiyo. Haiwezekani. Mimi siwezi kuona mtoto msenge afu bado namchekea chekea. Nitahama hata kama mji, kama yuko Dar es Salaam mimi nitahama. Siwezi kukaa na mtoto msenge. Tunaongea kwa lugha laini laini, inakera sana. Inanikera, inaniudhi. Na wapongeza wa viongozi wa dini. Wameongelea kwa nguvu sana. Nawapongeza, nampongeza waziri, nimemwona Nape juzi ameongea. Lakini kila mbunge, sauti yako ni sauti ya Mungu. Usiposema utahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Utakuwa umemsaliti Mwenyezi Mungu kuungana na wale watu wa Sodoma na Gomora. Hatuwezi kufanya kazi kubwa katika kuendeleza nchi hii tukaanza kufumbia masuala haya macho.
Taarifa.
Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mzungumzaji anaendelea kuzungumza vizuri. Kwenye eneo la maadili hilo nitaka nikukumbushe tu. Si tu wazazi kule nyumbani, si tu serikali kutengeneza mifumo ambayo itatuanzisha kujifungia ndani na kutengeneza msingi mzuri wa malezi kwa watoto, lakini inasemekana hata ndani ya bunge kuna hao unaowazungumza hao. Hata ndani ya bunge inasemekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sina uhakika, yanasemwa tu. Kwa hiyo ndio maana tunapata ugumu wa kulea.
Mheshimiwa Issa, unachangia hiyo taarifa inatosha. Mheshimiwa Janet Masaburi, taarifa unaipokea?
Hii taarifa naipokea. Naipokea kwa sababu nitakuwa mwongo mbele za Mwenyezi Mungu. Wenye tabia hiyo waache. Tunawajua. Wengine viongozi, hatutaki kusema sana. Tunamwogopa Mungu, si mwanadamu. Haya dunia ni ya kupita tu. Hizi leo niko hapa kwenye hichi kitu, kesho sipo, na kesho niko labda nimekufa. Lakini Mungu apewe sifa yake, Mungu ahimidiwe, Mungu ndio mwenye kutukuzwa na Mungu ndio mwenye kuogopwa. Sisi wanadamu sio kitu. Tuko duniani, kesho tunapita. Lakini kizazi lazima tukiendeleze kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Tutasifia ndio, lakini kwa nini watu wanafanya hivyo? Na hizo NGO kubwa naona zinajua kuandika returns.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha. Tunakushukuru sana.